Ayo TV imeanza kukuletea zile stori zake. Ni stori za Ayo TV zilizo na mchanganyiko wa kila kitu, ambapo leo na kukutanisha na nyumba ya Mzee Majuto anavyoingiza mkwanja Feza Kessy na walichofanya mashabiki wa Ali Kiba baada ya star huyu kumaliza show Kigoma.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Ninaanza na huyu mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Big Brother Africa 2013 Afrika Kusini, Feza Kessy, ambaye amekuwa akiishi nje ya Tanzania toka alivyotoka kwenye jumba la Big Brother Africa. Aliishi Botswana na sasa anaishi Afrika Kusini, lakini amekuwa akirudi home Tanzania kila baada ya wiki 6 kuja kumsalimia mtoto wake. Pamoja na hayo, Feza Kessy yuko shule Afrika Kusini na pia anafanya kazi ili kuweza kusurvive. Kikubwa anachomshukuru Mungu ni kwamba umaarufu wake umemsaidia baada ya kutoka BBA. Sasa hivi anazikusanya cash hata akiitwa na kampuni fulani kutokea kwenye event au kwenye tukio fulani.
Basically sana sana nafanya appearance work, ambapo nilikuwa sijui anything about appearance nilivyotoka TZ. So basically I get paid to show up and smile. Yeah, yani there's different prices.
Kwenye
Kuna prices ya kuonekana tu, kusalimia fans na kutake pictures, and kuna nyingine if they want you to perform. So before my papa, nadhani sasa hivi after my papa, kama sasa hivi na booking tayari tatu in the south. So yeah.
South Africa.
So basically nilikuwa nafanya tu appearance work, taking pictures, hi, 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 and you get, yeah. So to me that's ndo kazi yangu ilikuwa.
Yani na mimi mwenyewe hiyo ni mpya kwangu. Appearance inakuwaje? Ni kazi ambayo unafanyaje?
Basically na ina ratiba, unapigiwa simu, unapewa quotation if you agree. Kama if it's a, it depends now on the event, if it's charity, if it's nini. Alafu kule charity work unalipwa bwana. That was also new to me. So what you do, unaenda, they give you a plan kama utakuwa una time ya kusalimia fans na una time ya kuspeak. Hizo zote ni different. Au unaenda tu kusema hello, hi, my name is Feza, na unakaa and still you get money.
Unalipwa kutoka kwenye makampuni mbalimbali.
Yes. Ndio.
Yaani wanataka kukushirikisha wakitoa misaada sehemu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Okay.
So lakini after now, uzuri, after nimetoa my papa, so sasa hivi kazi zinazoingia obviously ni tofauti, ni za kazi yangu, so they want me to perform and stuff like that.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kazi kubwa ambayo umelipwa sana kwenye hiyo appearance ni kazi, ilikuwa kazi ya kutokea sehemu gani?
Botswana, definitely. Botswana wamenishow love sana. Yani I really, I really thank God. Yeah, so most chapa mob imetoka pale.
Hii ni time ya Mzee Majuto, mwigizaji mchekeshaji wa long time Tanzania, ambaye kwa sasa anaingia kwenye umri wa miaka 66 akiwa na watoto 9, huku kila watoto watatu wakiwa na mama yao. Mzee Majuto anasema mpaka mwaka huu mwishoni anaweza kupumzika kufanya movie. Yaani itakuwa nadra kumuona akiendelea kufanya movie mwaka 2015. Wakati huu Mzee Majuto akijiandaa kupumzika, hii ndiyo nyumba anayoijenga huko shamba. Iko nje ya mji wa Tanga kwenye umbali ambao unaweza kuwa wa nusu saa kwa gari binafsi.
Ngoja nahitaji hewa safi, nahitaji mimi nisikie mlio wa ndege, wanyama wakipita usiku, nisikie. Sio kila siku niko mjini nasikia makelele ya disco. Nataka nipumzike, kwa hiyo nimetengeneza nyumba shamba. Pamoja kule umeme hujafika, lakini tutatumia solar power. Ngoja siku hizi umeme mpaka vijijini, solar iko juu sana.
Kunaitwaje?
Kiruku.
Kwa kumalizia stori za Ayo TV na kuunganisha na dakika za mwimbaji Ali Kiba na mashabiki wake. Ilikuwa ni baada ya kufanya show ya Fiesta 2014 nyumbani kwao Kigoma. Wakati basi lililobeba wasanii likiondoka uwanjani, mashabiki wa Ali Kiba walilikimbilia na kuanza kumuimbia, kumsifia na kuongea naye.
Mama jamani, kweli jamani, Ali Kiba asante. Mungu Baba Kiba, wewe ndio msanii peke yako duniani. Baba Levo
Nini saizi
baba mshangilie wewe baba, wewe acha tabia mbaya.
Lewa. Lina unalazimisha nyota ya Ali Kiba. Kiba baba. Baba Kiba, kila anavyoangalia watu hujawapanga. Kila hatua wanakuja wapya. Kila hatua wanakuja wapya. Kiba, wa watu hujawapanga. Wewe Kiba ni msanii kama Baba Levo.
Unataka story kama hizi zisikupite? Ungana na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram, facebook.com, twitter.com na instagram.com/Millardayo, MILLARDAYO.